Kwa uwepo wa parokia yetu ya Mabatini. Ni miaka 20 tangu uwepo wa mapadri na parokia katika sehemu hii. Ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, jina lake lisifiwe daima katika yote tunayoyafanya. Tumshukuru kwa sababu yeye ndiye muweza wa yote. Kama kuna kitu ambacho kinaonekana kuwa ni mafanikio, ni kwa sababu ya uweza wake. Changamoto ni sehemu ya makuzi yetu, mambo tuliyojitakia baada ya kuwa tumekosa ile kosa la kwanza, tukaingizwa katika mradi wa changamoto. Lazima tupate changamoto ili tuweze kukomaa kiroho. Yule anayeshindwa kujibu changamoto kwa moyo wa upendo na ukarimu na imani kubwa kwa Mwenyezi Mungu, huyo ndiye anayepotea. Lakini changamoto zilizopo katika maisha tukizipokea kwa moyo wa imani na upendo mkubwa kwa Mwenyezi Mungu, basi tunaitwa watakatifu. Miaka 25 haiwezi, miaka 20 haiwezi kupita bila hizo changamoto, lakini mafanikio ni mengi mahali hapa, mafanikio tunayaona, hivyo hatuna budi kujipongeza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hongereni sana wana Mabatini. Lakini pia paroko wetu hapa anatimiza miaka 80, sivyo? Ndio. Alikuwa ananiambia hebu niulize wangapi wana miaka 80. Mikono inaweza ikawa michache sana. Unaona, ni hiyo nayo ni kitu ambacho ni cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wengine hata hatujafika huko, lakini unaona tunavyochechemea. Mwenyezi Mungu anagawa kila mmoja kadri anavyoona. Kwa hiyo tumwombee Padri John, Mwenyezi Mungu azidi kumuimarisha ili kazi ya Mwenyezi Mungu ambayo yeye mwenyewe alipenda aifanye, alijisikia kuitwa kwayo, basi iweze kufanyika, iweze kufanyika, ifanyike vizuri na kwa ukamilifu. Padri John, hongera sana. Tuwaombee na hawa ndugu zetu, wengi ni vijana, watoto ambao leo watapokea sakramenti ya kipaimara. Kipaimara ni paji la Roho Mtakatifu, ni zawadi kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Kristo mwenyewe anasema pokeeni Roho Mtakatifu. Unaona, anawaambia naenda kwa Baba naye ni Baba yenu, lakini siwaachi yatima, nitawapelekea msaidizi, huyo awakumbushe na kuwafundisha yote niliyowafundisha. Huyo ndiye Roho Mtakatifu, paji la Mwenyezi Mungu kwa wanadamu, ili mwanadamu aweze kujiamini, aweze kujisikia na uwezo wa kutenda ambayo Kristo mwenyewe amependa sisi tuyafanye. Nendeni ulimwenguni kote mkalihubiri neno la Mwenyezi Mungu kwa watu wote, mkiwafundisha na kuwabatiza, ili wale watakaoamini waweze kukombolewa. Hatuwezi kufanya hiyo kazi pasipo nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho aliyewashukia mitume siku ile ya Pentekoste, wakiwa waoga, wamejificha, hawajiamini kwa sababu Bwana wao Amekufa na baadaye amepaa kwenda mbinguni, kama alivyoahidia kwamba watakuwa yatima, anashuka. Unaona, wanaanza kunena kwa lugha, wanaanza kusema, na siku hiyo wanaweza kubatiza watu zaidi ya 3,000 wakamwongokea Mwenyezi Mungu. Ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Na sisi kwa sababu ametuambia fanyeni haya kwa kunikumbuka mimi, tunayarudia rudia ili kujikumbusha. Ni sakramenti muhimu katika kanisa. Nyie vijana wetu, watoto wetu, pokeeni Roho Mtakatifu kwa moyo wa imani, kwa moyo wa mapendo. Usipokee tu kama fashion wanaita mtindo, na fulani alipewa kipaimara, na fulani na yeye na mimi. Wanaofanya hivyo hawadumu. Leo yuko hapa, kesho haja hata kanisani. Leo yuko hapa, lakini matendo yake kule hayaakisi nguvu ya Roho Mtakatifu aliyeipokea. Yuko hapa, lakini maisha yake ni ovyo. Basi tunawaombea na nyie mnapaswa kuomba msali. Ni kumweleza Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni Baba lakini ni rafiki. Tunaongea naye, tunamwambia Mungu nisaidie, Mungu nipe nguvu, Mungu nijalie yale ambayo nayahitaji, lakini kwa sifa na utukufu wako. Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
E Bwana Mungu wetu, tunakuomba utujalie tufurahi daima katika kukutumikia, maana kama tukikutumikia wewe uliye muumba wa mema yote, tunayo heri iliyo kamili siku zote. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Isaya. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaangazia hao walio katika Sayuni, wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, ili atukuzwe. Bali ninyi mtaitwa makuhani wa Bwana. Watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mataifa na kujisifia utukufu wao. Maana mimi Bwana napenda hukumu ya haki, nauchukia wizi na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli. Nitaagana nao agano la milele, na kizazi chao kitajulikana katika mataifa, na uzao wao katika kabila za watu. Wote wawaonao watakiri ya kuwa wao ni kizazi kilichobarikiwa na Bwana. Neno la Bwana.
Milele. Bwana yafurahie matendo yake. Nitamwimbia Bwana maadamu ninaishi, nitamshangilia Mungu angali nikiwa hai. Kutafakari kwangu na kuwe kutamu kwake, mimi nitamfurahia Bwana.
Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa Roho mmoja. Neno la Bwana.
Yesu alikuja kutoka Nazareti ya Galilaya, akabatizwa na Yohane katika Yordani. Mara alipopanda kutoka majini, akaona mbingu zinapasuka na Roho kama hua akishuka juu yake, na sauti ikatoka mbinguni, "Wewe ndiwe mwanangu mpendwa wangu, nimependezwa nawe." Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi wapendwa katika Kristo, tunaadhimisha ibada hii takatifu tukiwa na mambo hayo ambayo tumeyaeleza katika utangulizi. Kwanza kabisa, parokia yetu inamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya mengi ambayo tumeyapata tangu uwepo wa parokia hii. Ni miaka sasa 20 tangu tuanze parokia. Mwanadamu, mtu yoyote aweza kujiuliza, kwa nini parokia? Kwa nini hata kigango? Hivi wanadamu hawawezi kuishi wakimtukuza Mwenyezi Mungu bila kuwa na kituo, bila kuwa na parokia? Bila shaka ni kweli, yawezekana, yawezekana kabisa. Lakini kibinadamu, mwanadamu jinsi alivyoumbwa, ana mipaka yake, ana namna yake ya kutenda. Atatenda hapa, wakati huo hayuko kule. Hata Bwana wetu Yesu Kristo akazaliwa Palestina pale Mashariki ya Kati, katika mji wa Yerusalemu, wa Bethlehemu. Hakuzaliwa popote, hakuzaliwa pote, alizaliwa mahali. Na ndio sababu hata sisi kwa kweli tuwe na mahali, tuwe na sehemu ambapo kazi ya Mwenyezi Mungu twaweza kuifanya. Yeye mwenyewe ametuambia, nendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili. Nendeni ulimwenguni kote, nendeni kwa mataifa yote mkawafundishe na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wale watakaoamini hao waokoke, na kwamba mimi kabisa nitakuwa nanyi siku zote mpaka mwisho wa nyakati. Tumefanyika kuwa kanisa, jamii ya watu wa Mungu wanaoamini Mwenyezi Mungu, tufanye ile kazi yeye aliyoifanya. Haya tunayoyafanya ni matendo yetu sisi wanadamu, wafuasi wa Kristo. Kama yeye matendo yake tunavyoyaona katika Injili na matendo ya mitume tunayaona hata katika Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo yetu, ndugu zangu, tuyaone katika uhalisia wa maisha tunayoyaishi. Wewe peleka neno la Mwenyezi Mungu, fundisha familia yako, fundisha watoto wako, nenda kamfundishe jirani, nenda katika jumuiya ndogo ndogo. Ni wajibu unatekeleza agizo ambalo Mwenyezi Mungu amekupatia.
Liwe lazima tuende, kwa sababu tumetumwa, na ndio sababu tunaitwa mitume. Tumetumwa, nenda. Na kwenda kwetu kunaanzia na safari hiyo ya kiroho ambayo wewe mwenyewe inakupindua kutoka hali duni ya maisha ya kiroho kufikia hatua nyingine ya kiroho ya uadilifu. Na hapo utaweza sasa kusafiri kumfikia mwingine, wafikie watoto wako, watoto wako wafundishe. Tunao watoto leo wanakuja kufundishwa, hawajui chochote. Maana yake pale nyumbani hawajafundishwa. Baba anafanya ishara ya msalaba pasipo kumfundisha mtoto wake, hajui. Maana yake tumeshindwa kuwa mitume, tumeshindwa kutumwa, lakini ni agizo ambalo Bwana wetu Yesu Kristo ameliagiza kwetu. Na hivyo kanisa linajipanua daima ili liweze kutekeleza wajibu wake huo. Tunaanzisha vigango, tunaanzisha parokia. Mnaona jinsi tulivyoanzisha parokia katika miaka minne hii, tuna parokia zaidi ya 24 na 5 tuseme zimeanza, lakini ni kwa sababu tunatekeleza wajibu huu ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu. Lakini Roho Mtakatifu ambaye yeye Bwana wetu Yesu Kristo alimwahidi kwamba nitawapelekea, ndiye anayetamka katika tukio hilo, huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Wewe mbatizwa umefanywa kuwa mwana. Na kama unapokea jambo hilo kwa moyo safi, kwa maandalizi safi, usiende kubatizwa tu, unaamka tu, chukua sabuni unaoga na nguo nzuri, alafu unaanza kwenda naenda kubatizwa. Hakuna maandalizi mengine isipokuwa haya ya kuonekana onekana huku. Hujasali, hujaomba, hujajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, ili jambo hilo linalotendeka liwe na maana katika maisha yako. Ukijiandaa kweli kiroho, baadaye ukajiandaa hata kimwili, ukaipokea hii sakramenti, ishara hii muhimu tunayoiona kwa macho yetu, lakini inawakilisha ishara nyingine ambayo hatuwezi kuiona. Inawakilisha nguvu za Mungu na neema ya Mwenyezi Mungu inayofanya kazi katika wewe. Ni Mungu mwenyewe anatamka na kubatiza. Unapokea ishara hiyo, neema hiyo takatifu. Ukiipokea kweli kwa maandalizi safi, wewe ni mwana wa Mungu. Na Roho Mtakatifu anashuka sasa, anasema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Unaona, huko baadaye atakuja kusema msikilizeni yeye. Hapa anasema ninayependezwa naye, Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu anatushukia, tunapokea sakramenti ya kipaimara. Na sakramenti hii ni muhimu kwa sababu nimeeleza katika utangulizi, Kristo mwenyewe tuliyetembea naye kwa miaka mitatu, baada ya ubatizo pale amejaribiwa na yule mwovu akashinda, akaenda kwenye sinagogi pale akachukua kitabu cha nabii Isaya akasoma na akawaambia, Roho wa Bwana yu juu yangu, Anatangazia ulimwengu kwamba naanza kazi kwa sababu ya uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu ya nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta ili niweze kuwahubiria maskini habari njema. Mafundisho ambayo Kristo Bwana naye amejifunza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura hiyo ya 61. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta. Roho Mtakatifu, ndugu zangu, anatufanya sisi tuweze kuihubiri habari njema. Tuihubiri habari njema kwa wanyenyekevu. Katika lugha inayotumika katika Injili ya Mtakatifu Luka, tuwahubirie maskini habari njema. Maskini ni wakina nani? Ni sisi ambao tumepungukiwa, tunahitaji utakatifu, tunahitaji uadilifu, tuna mapungufu sisi, ni ombaomba kwa Mwenyezi Mungu. Niwahubirie maskini habari njema. Ni nguvu ya Roho Mtakatifu hiyo ndiyo inayotufanya sisi tuwe wahubiri, wanenaji, wasemaji, watangazaji wa neno la Mwenyezi Mungu. Na ni nguvu hiyo ndiyo inayotutuma hata kwenda kila mahali kuhubiri, ikawatuma kuja hapa Mabatini, na leo mnatimiza miaka 25, 20. Na nyie watoto leo mmebatizwa, nyie mnapokea Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana awe juu yenu, ili muweze kuihubiri habari njema kwa watu wote, viziwi waweze kusikia. Sijui kusikia, viziwi ni watu gani kweli? Wenye wana matatizo ya macho, masikio. Kwa hiyo mnampokea Roho Mtakatifu ili muweze, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu mnaitwa wapakwa mafuta nyie. Mna uwezo wa kuhubiri, wa kusema kama mitume ilivyowatokea siku ile ya Pentekoste. Matendo ya Mitume pale sura ya 2. Mitume wanahangaika, wana mawazo, wanasumbuka, Mwokozi wao amepaa kwenda mbinguni, lakini tayari alikuwa ameshajua, amewaambia bado muda kidogo tu, bado kitambo kidogo tu nitaenda kwa Baba. Wakaanza kupata wasiwasi, huyu tumekuwa naye na tunajua ndiye Masiha. Wengine wanafikiria Masiha yule wa kisiasa amekuja kuwakomboa kutoka ukoloni wa Warumi. Sasa anasema bado kitambo tu yeye ataondoka. Wanapata wasiwasi, sasa itakuwaje? Lakini anawaambia msiogope, naenda kwa Baba, naye ni Baba yenu, na nitawapelekea msaidizi, naye ndiye Roho Mtakatifu, ili awafundishe na kuwakumbusha yale yote niliyowafundisha. Na kweli sasa unaona katika mahangaiko yao wamejifungia mahali fulani, wakastukia wanasikia ngurumo na mianga ya moto, Roho Mtakatifu ameshuka. Na sisi ndugu zangu, bila shaka walikuwa wanasali, wanaomba, na katikati yao alikuwepo yule Maria mama wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kanisa linapaswa kuwa jamii, jumuiya, familia inayosali, inayoomba, ili Roho Mtakatifu daima atushukie, atushukie tuweze kunena. Kunena sio kuropoka ropoka tu au kusema sema tu, ni maisha yaliyojawa utakatifu.
Maisha ya upendo. Upendo ndio lugha pekee ambayo haibadiliki. Upendo ni ule ule, haubagui, haubadiliki, hausifanyi nini. Tunafundishwa na Mtakatifu Paulo. Ukiwa mtu mwenye upendo, watu watakujua kwamba kweli huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Mtu uliyejaa upendo, unaishi upendo, utakuwa unanena. Kwa hiyo tujawe Roho Mtakatifu ili tuweze maisha yetu yaweze kusema, yaweze kunena. Nanyi watoto wetu, vijana wetu ambao mnapokea sakramenti hiyo, tunawaalika sasa, mnajikabidhi mbele ya Mwenyezi Mungu, mnazungumza na Mwenyezi Mungu kwa sababu ni baba na rafiki yetu. Mungu nisaidie, Mungu nipe nguvu, Mungu nijalie afya ya mwili na roho, nisaidie katika mitihani yangu. Mungu ndiye anayetupa ujasiri. Hata mitume wakati huo walipokuwa wamejifungia na wakashukiwa Roho Mtakatifu, walipoanza kunena, tangu wakati huo wakaanza kusambaa. Tunawaona wakina Filipo wako Misri, wanakutana na yule towashi. Kuna mateso wanayapata kule Yerusalemu, wanateswa na Wayahudi, lakini wana nguvu ya Roho Mtakatifu, wanasambaa, wanaenda. Na huko wanakoenda wanaenda kubatiza. Unaona nguvu za Roho Mtakatifu anazo Stefano, Steven na wale na wenzake wale saba. Hata katika mahangaiko na mateso makubwa, ndugu zangu, Roho Mtakatifu anawapa nguvu, anawapa ujasiri na uwezo hata wa kueleza. Katika mateso makali Stefano anahubiri, wanamuua, lakini anakufa akiwa katika kazi ya Mwenyezi Mungu, anahubiri. Wakina Petro hao mpaka wanaenda sehemu za Rumi huko Roma, wanafia huko. Lakini katika vitabu vya mapokeo sisi tunaamini katika Biblia takatifu, tunaamini pia hata katika mapokeo. Kuna vitabu vya mapokeo, Injili ya Mtakatifu Barnaba, Mtume Toma na yeye aliandika Injili. Havimo katika kitabu, havimo katika Biblia, lakini ni vitabu vya mapokeo. Tomaso anaenda mpaka India. India, ndugu zangu, walihubiriwa na Mtakatifu Tomaso. Wakati wakina Vasco da Gama sijui na wakina nani wanaenda kutafuta sijui vitu gani kule India, walipofika kule wanakuta nako kuna waumini wa Kristo. Katika karne za hapo katikati umeingia na Uislamu ukafunga pale, hakuna mawasiliano kati ya India na Yerusalemu na Roma. Miaka zaidi ya 1000 walishahubiriwa kule na Mtakatifu Tomaso, Wahindi wale. Wamisionari wanaenda huko baada ya miaka 1000 wanawakuta wakisali, wakiomba. Ni wachache lakini walikuwa wakisali. Hao walipata habari njema kutoka kwa watu ambao walimpokea Roho Mtakatifu. Na sisi ndugu zangu, tujikabidhi mikononi mwa Mwenyezi Mungu, tupewe nguvu naye Roho Mtakatifu ili tuweze kuhubiri habari njema. Ndiyo sababu tunawaombea nyie vijana wetu, watoto wetu, Kweli msali muombe ili Roho Mtakatifu aweze kuwafanya nyie kuwa chombo chake cha kuhubiri neno lake. Anzeni na nyie wenyewe humo humo, mjikarabati nyie. Unajikarabati kwa kuacha dhambi, kuacha uovu. Baadaye utamfikia na jirani yako, utamfikia na mwingine. Lakini na wazazi mna wajibu mkubwa, wazazi mna wajibu mkubwa wa kufundisha. Nyie ni mitume, mjawe Roho Mtakatifu ili muweze kusema, kueleza neno la Mwenyezi Mungu. Lakini utakuwaje mtume wewe na mahangaiko yote hayo? Ulevi umo, uzinzi umo, kudhulumu dhulumu watu umo, watu wanadhulumiana humu. Nafikiri milimani humu bila shaka ni kazi, viwanja. Hatua tu unawakuta watu wanapigana na kupigana. Huyo naye amejawa Roho Mtakatifu, anadhulumu mwingine. Tuna wajibu huo wa kulihubiri neno la Mwenyezi Mungu. Hivyo basi nawatakia kila vyema katika sherehe yenu, lakini nawatakia kila jema vijana wetu na watoto wetu katika adhimisho hili la sakramenti ya kipaimara. Roho wa Mwenyezi Mungu kweli awape nguvu, awajaze na kila baraka, Unaona, na watume kweli kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao na vipofu kupata kufanya nini? Kuona, na kuwaacha huru waliosetwa. Ndio wajibu wetu. Mwenyezi Mungu atubariki sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, kabla hatujapokea Roho Mtakatifu, niwaombe sasa msimame ili tuweze kukiri imani yetu. Nanyi watoto tunawaomba itoke moyoni, itoke moyoni. Tumesema inahitaji maandalizi. Unazungumza na Mwenyezi Mungu, sio kuulizwa unamkataa shetani, unasema namkataa, kumbe ni mdomo tu. Inatoka moyoni, ni sala. Hivyo basi na wahoji, mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote?
Nazikataa.
Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia?
Nasadiki.
Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba? Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste? Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele? Ndugu zangu, hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya Kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba wengine waketi, wabaki wale wa kipaimara. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi Kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Naomba sasa ninyi wa kipaimara mnainamisha vichwa na sisi mapadri tunanyosha mikono kuwaombea. Kama nilivyosema, moyoni unasali, unaomba. Mapadri mnyoshe. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristu, ndiye uliowazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi sasa nawaomba mtapita mmoja mmoja. Hawa wakina mama na pia wa kipaimara, basi waje sasa, bila wazazi wa kiroho. Huyo baba asikii, bila mzazi wa kiroho.
Wazazi tusubiri kwanza, wasimamizi tusubiri kwanza, wanakuja watoto peke yao.
Pembeni sasa.
Kwani tuongoze.
Basi ndugu zangu, tusimame tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo hutoka kwa Roho wake Mtakatifu. Tuitikie kwa kuomba utusikie.
Tuwaombee hao watumishi wake walioimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu, wamekwisha kuwa na mizizi katika imani na msingi katika upendo. Sasa wamshuhudie Kristo Bwana kwa mwenendo wao. E Bwana. Tuwaombee wazazi na wasimamizi wao, kwa kuwa wao wamejiridhisha kuwa wasimamizi katika imani. Basi kwa maneno na mifano yao wasichoke kuwahimiza hawa waliopewa kipaimara kufuata nyayo za Kristo. E Bwana. Liombee Kanisa Takatifu la Mungu na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Renatus Leonard Nkwande na maaskofu wote. Kanisa hili lililokusanywa na Roho Mtakatifu likuwe na kuenea popote likiwa na umoja wa imani na mapendo mpaka atakapokuja Bwana. E Bwana. Waombee watu wote ulimwenguni. Bwana atujalie sisi wanadamu wote tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana Muumba wetu na Baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyofu tutafute ufalme wa Mungu, ndiyo amani na furaha katika Roho Mtakatifu. E Bwana.
E Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile ulichotenda wakati Injili inaanza kuhubiriwa kienee sasa pia mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Karibuni wakati wa matoleo, karibuni wakati wa matoleo, karibuni, karibuni.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, tunakuomba uyapokee kwa rehema maombi ya watumishi wako, wajalie wafananishwe kikamilifu zaidi na mwanao na wazidi kumshuhudia bila kukoma, wakishiriki ukumbusho wa ukombozi wake ambao kwa huo yeye amekustahilia roho yako, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, pendo la Bwana kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe unagawa kila kitu kulingana na majira mbalimbali, na unaliongoza na kulitawala kanisa lako kwa njia za ajabu. Maana kwa nguvu ya Roho Mtakatifu huachi kulisaidia kanisa lako, kusudi kwa moyo wenye kukutumainia lisikose kamwe kukusihi kwa uchaji wakati wa shida, wala lisikose kukushukuru wakati wa furaha, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. E Bwana, kweli u mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu wako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea, ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliibariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Tutangaze fumbo la imani.
Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya kikamilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyu Bikira, na mitume wako wenye heri, na mashahidi wako watukufu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Renatus, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza, nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema hayo yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Uzidi kuwajalia baraka yako hata siku zijazo hao waliopakwa kwa Roho Mtakatifu na kushibishwa kwa sakramenti ya mwanao, nao wakiisha kushinda mabaya yote walifurahisha kanisa lako kwa utakatifu wao na kwa matendo na mapendo yao, wasaidie ili listawi ulimwenguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Askofu Renatus kwanza ametubariki na amepaka mafuta watoto wetu, na tunapaswa kumshukuru. Kwa naomba kwa wakati huu tuchangie chochote zaidi ambaye anaweza ikatoa moyo wetu na kumshukuru kwa ile hali ya kuwa pamoja na sisi, hata kubadilisha mambo ya wake kuja pamoja na sisi na kutoa huduma ile ya kiongozi wetu ambaye ni furaha kubwa sana. Karibuni katika mchango wa pili na kutoa shukrani kwa askofu.